Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe.
Vipi?
Fresh.
Shabiki Simba mapema umekuja hapa katika uwanja kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo. Una matumaini gani na klabu yako kuelekea mchezo siku ya leo?
Matumaini hapo, matumaini makubwa tu. Cha kwanza sisi tunategemea ushindi. Wachezaji wetu wanajua jinsi ya kufanya, jinsi ya kujituma. Ni ushindi tu yani, mimi nimekuja kuchukua ushindi.
Kwa hiyo mchezo wa siku ya leo mnafikiri mtapata ushindi wa goli ngapi?
Yani hapo mimi ninavyoona ni tatu kuendelea. Hamna kingine brother.
Goli 3 kuendelea. Lakini pia sherehe hizi ni za Simba na Ruvu Shooting.
Ndio.
Tumepata kumuona shabiki wa Yanga naye kajitokeza, Bwana, mambo vipi?
Nipo hapa, ni mimi bana.
Shwari.
Tunaona na wewe umejitokeza kuelekea mchezo huu wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Kipi kimekuvutia zaidi kutokea katika uwanja muda huu?
Ndio. Yaani mimi nimeona nije niangalie watani wangu wanavyokufa. Yaani leo Simba, yaani Masai Bwire lazima atawapapasa.
Kwamba wewe imani yako siku ya leo Simba anakufa.
Tena tatu.
Kwa nini?
Kwa sababu si unaona tu timu yenyewe ilivyo sasa hivi. Sasa hivi hamna timu pale. Si wanatuita si utopolo, wao ni makolo. Yaani sasa hivi ni makolo wa kupindukia kabisa yani.
Bana, sherehe za Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Mashabiki wa Yanga nao wamejitokeza kuja kushuhudia mchezo wa siku ya leo. Bwana, kwa kauli ya jamaa yako unafikiri kweli leo hamtoki?
Hamna, ni yeye tu na maneno yake. Uhakika leo pointi 3 ni zetu yani, bila mchezo wowote.
Okay. Bana, hiki ndicho kinachoendelea hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini kuna shabiki mwingine hapa wa klabu ya Simba. Ebana, mambo vipi?
Ibana safi.
Naona umewahi mapema kabisa kuja kushuhudia mchezo wa siku ya leo.
Sawa sawa, yaani nimewahi kabisa kwa sababu sasa Simba tumejipanga vizuri na lazima tupate matokeo ya kutosha. Na Simba kusema kweli tumejipanga vizuri, lazima Masai Bwire lazima tumpe adabu.
Kwa nini kila mtakachokizungumza ni kumface Masau Bwire? Inaonekana anawapa shida sana.
Yeye unajua mtu kama Masai Bwire anakuwaga na vimaneno sana. Sasa lazima sisi tufanye ili sasa yeye ajue kwamba sisi kumbe tuna uwezo, alafu
Dhidi ya Ruvu Shooting pia mashabiki kina dada, mabinti, kina mama wamejitokeza. Tupo hapa na shabiki wa klabu ya Simba ambaye yeye ni bidada. Mambo mrembo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona umewahi kabisa kuja kushuhudia mchezo huu. Nini matumaini yako?
Natumainia ushindi. Yes.
Kwa kikosi cha Simba kilivyoanza msimu huu, unafikiri siku ya leo mtatoka?
Tunatoboa mapema tu.
Unafikiri siri ya ushindi kwa Simba imejificha wapi?
Siri ya ushindi ni kujituma kwao tu.
Kujituma.
Yes.
Na kwa kikosi cha siku ya leo ungetamani kocha Pablo amwanzishe nani na nani?
Kagere, Chama, Larry Bwalya na Boko Dilunga.
Wote hao.
Yes.
Sasa nakupa nafasi moja, ukikutana na kwanza, mchezaji gani wa klabu ya Simba unampenda sana ambaye unatamani hata siku moja uje ukutane naye umtumie ujumbe hapa, salamu najua zitamfikia?
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Okay, basi nakupa dakika 2 uzungumze na Shomari, umwambie chochote.
Shomari Kapombe nachomwambia jitume, afanye mazoezi kwa bidii, aache vitu ambavyo vitamshusha karia yake ya mpira, kama wanawake, pombe hivyo.
Kwa hiyo huo ni ujumbe wa kwako kwa Shomari.
Shomari Kapombe ni mchezaji ninayempenda na siku moja nione naye picha nipige naye.
Kweli eh?
Yes.
Lakini pia bana, siku ya leo hii sherehe ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba, lakini kuna shabiki pia wa Yanga nao wamejitokeza. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Naona mapema kabisa, najua lilivyokuwa kali, umejitokeza kuja kushuhudia kinachoendelea hapa katika uwanja wa CCM Kirumba.
Kama kawaida.
Wewe shabiki wa Yanga, nini kimekuvuta kusogea katika uwanja siku ya leo?
Yanga damu. Yaani hapa kimenivuta kwa sababu moja. Kuja kuiangalia Madrid ya Bunju.
Real Madrid ya Bunju.
Ya Bunju.
Okay, kwa hiyo leo Barcelona ya Tanzania na Madrid ya Bunju. Kwa hiyo wewe unatazamia matokeo gani baada ya dakika 90 katika mchezo wa siku ya leo?
Matokeo yani kama Barcelona ya Bongo lazima na ushindi, bora na ushindi.
Kwa hiyo Ruvu Shooting siku ya leo ipate ushindi wa hakika, si ndio?
Ni bora ushindi. Lazima.
Okay, unafikiri ushindi wa Ruvu Shooting siku ya leo watawaweza sana Simba katika eneo gani?
Katikati viungo.
Viungo. Viungo gani ambao unafikiri siku ya
Kama Larry Bwalya hayumo, Kapombe namba 2 hayumo, mshambuliaji wao hayumo.
Kwa hiyo Siku ya leo hayupo.
Na leo Ruanga Hayupo kwenye kikosi.
Siku ya leo matokeo mpaka dakika 90. Kitu gani ambacho utakifurahia kikubwa kitokea katika mchezo wa siku ya leo? Utalala ukiwa salama.
Yaani leo nitafurahi kwa kitu kimoja. Simba atakapofungwa. Atakapofungwa nitafurahi sana.
Lakini kuna Charia Chuga hapa. Bana, mambo vipi?
Ora ora.
Tunaona na wewe umejitokeza mapema kushuhudia mchezo.
Baba. Bwana, sisi tunashuhudia Madrid ya Buza na Barcelona ya Tanzania jinsi wanavyochapwa. Wanapigwa na mfumo wa PTK. Papasa kung'unta. Yaani wale pale ni wanapigwa mapema sasa. Wale Simba wana nini? Kama wasipopata kadi nyekundu Ruvu Shooting, basi Simba watoboi, mimi nakwambia. Yaani kama kadi nyekundu zikiwa mbili, basi wale pale wana shida. Lakini kama kadi nyekundu zisipopatikana mechi ya leo, hawa wanapigwa. Mimi naingia mapema tu leo.
Kumbuka kuna kocha msaidizi wa Real Madrid.
Sasa wale pale umesikia? Yaani wale pale wanachukua wale viongozi ambao wenyewe wameshusha daraja huko timu, wakakosa timu za kufundisha, wenyewe ndo wanaokota okota. Hebu niambie yule pale wamemchukua akiwa na kazi. Wamemchukua akiwa na kazi. Wamemchukua hana kazi. Yaani na maana yani amechokwa, amefundisha Real Madrid akafukuzwa, kaenda sijui Getafe kashusha timu daraja, ndo yule pale tu akamchukua ndo kaja kwa
bana. Lakini pia tupo na ndugu yetu huyo hapa naye ni shabiki wa Simba.
Tumweke kati, weke kati. Tumweke kati ndugu yangu.
Unaweza kumjibu nini?
Weke kati ndugu yangu.
Kwanza nasema kwamba heri ya Mwenyezi Mungu, mimi nashukuru kwamba siku ya leo tumekuja, tunataka tu tuone mchezo safi kabisa leo. Tunasema kwamba El Clasico ya Bongo hapa. Naona kati ya Real Madrid na Barcelona ya Bongo. Sawa. Mimi nataka tu kuambia kwamba ndugu zangu, sisi Simba hatuna shida. Wao wana njaa. Wana njaa na wao wanajua sisi hatuna haraka. Na maana baba hana muda wa kuchelewa kula. Unaona, anachelewa kulala tu. Baba anajua kabisa kwamba hana muda ule wa kula. Sisi kama sisi Simba tulivyo sasa hivi.
Na wapinzani wenu wanasema kwamba siku ya leo lazima mpapaswe. Mpo tayari?
Yaani kupapaswa sijui kufanyaje, sisi tunaangalia zile dakika kwamba itakuwaje. Sisi tunaamini kwamba kikosi chetu kiko vizuri, tutahakikisha wanafanya vizuri.
Eti Chari. Nakwambia kikosi chao kiko vizuri.
Sasa kikosi, hebu yani kwenye kikosi chao kwanza, yani wachezaji wao tu kwenye Ruvu Shooting hakuna mchezaji wao ambao anaanza first 11 hata mmoja.
Bwana.
Hakuna mchezaji wao.
Ni mpya Tanzania. Sijasikia kauli kama hiyo.
Umesikia ligi ndio mpya, ndio maana nakwambia ligi ni mpya. Walichukua ubingwa kwenye ligi ambayo ilikuwa mbovu ya mwaka jana.
Kwa hiyo unakubali kwamba msimu uliopita Yanga walikuwa wabovu, si ndio? Eti
Yanga walikuwa wabovu. Ndio maana ukiangalia.
Kwa hiyo Simba mlichukua ubingwa mbele ya timu dhaifu, si ndio?
Hapana. Tulichukua kwa timu kabisa ambayo ilikuwa ni ligi ambayo tunaenda kupambana kama sasa hivi tunaenda kupambana Ruvu Shooting. Hatuwezi kudharau kwa sababu tupo kwenye ligi moja. Unaona? Kwa hiyo tunawaheshimu Ruvu Shooting na sisi Simba tupo kwenye ligi moja. Ina maana sasa hivi tuna game, nadhani huu ni mzunguko wa 6 tunaingia kwenye ligi. Kwa hiyo najua ambacho kinaenda kutokea leo, wao watasema tu baadaye.
Bana, hiki ndicho kinachoendelea hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Endelea kuwa nasi wa West TV, Ayoma TV pamoja na Mkemia TV kwa habari nyingine mbalimbali za mchezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.
Mambo Mzima wewe?
Poa. Mzima.
Kwenye game ya Simba leo nini hasa ambacho unatarajia?
Mimi natarajia tunaenda kufunga.
Ruvu Shooting unawafahamu vizuri lakini? Unadhani mnaweza mkapata matokeo ya ushindi siku ya leo? Nini hasa ambacho kinakuvutia kwenye mchezo huu wa leo?
Kinachonivutia?
Tuangalie kamera.
Mimi najua tu tutashinda, ndio maana nimekuja, tunajiamini kwanza.
Yes, basi tuangalie kamera. Unaona aibu jamani. Basi mchezaji gani ambaye unahisi pengine leo atawatoa kimasomaso?
Morrison.
Morrison na nani?
Morrison ajibu.
Goli ngapi leo mnashinda?
3.
3. Na unawaambia nini wana Simba ambao wamejitokeza hapa kwamba pengine mnaweza mkatoka na ushindi?
Ushindi lazima, wenyewe waje tu wingi, tukae humu, waje washuhudie.
Kingine ambacho unaweza kuwaeleza wana Simba na kutazama hivi sasa?
Kingine? Sina cha kueleza ila tu wasubirie matokeo. Ila uhakika wa kufunga lazima.
Goli ngapi?
3 kabisa.
Sema Simba hamna na wanalitamani biliani lenu, unasemaje?
Mimi namwambia huyu mwana Yanga, biliani inakuja. Tuna kocha bora tumemleta hapa. Tunaanza leo. Baadaye tunakutana na mechi ya Geita, tunakutana na hawa. Asubiri biliani inakuja. Alafu cha pili blaza, namwambia huyu blaza yangu huyu abaki kwenye Yanga yake. Masuala ya biliani tuachie sisi wana Simba. Sisi tunajua mpira. Mimi blaza nimetoka Dar es Salaam jana. Nimekuja hapa. Naipenda Simba. Simba yangu iko vizuri. Naiamini na leo tunashinda kuanzia 3. Upo hapa nitafuta.